Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kutoa pole kwa Watanzania na kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vifo vya watu 19 wa Tanzania waliopotea jana kutokana na ajali ya ndege. Tunao wajibu sisi kama Bodi ya Korosho pia kuungana na Watanzania wote katika hali hii ya majonzi iliyotupata. Tunaendelea kuwaombea marehemu ili roho zao ziweze kupumzika kwa amani. Ndugu waandishi wa habari, leo tumeona tuwe na mwendelezo wa kutoa taarifa juu ya mienendo ya minada yetu ya korosho msimu wa 22 2022 2023. Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku hii ya leo. Mtakumbuka mnamo tarehe 24 Oktoba Bodi ya Korosho Tanzania kupitia mtendaji wake mkuu ilitoa taarifa ya mwenendo wa minada ya wiki ya kwanza na hali ya soko la korosho duniani. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, leo ni mwendelezo wa Bodi ya Korosho kuhabarisha umma kuhusiana na mwenendo wa soko la dunia pamoja na hali ya minada hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, katika wiki ya kwanza kulikuwa na ugumu wa wakulima kuuza korosho zao. Hii ilitokana na kutokubaliana na bei zilizokuwa zikitolewa na wanunuzi. Nyinyi wote ni mashahidi juu ya yaliyotokea ile wiki ya kwanza. Hali hiyo ililazimisha bodi kuendelea kutoa elimu kwa wakulima na wadau mbalimbali wa korosho kuhusiana na hali halisi ya biashara ya korosho duniani na kuwaeleza wananchi kwamba bei zinazotolewa zinatokana na hali ya mwenendo wa biashara ya korosho katika soko la dunia. Ndugu wanahabari, katika wiki ya pili tuliona kwamba wakulima katika baadhi ya maeneo walianza kuelewa na kuuza korosho zao, ambapo chama cha MAMCU kiliweza kuuza tani 10,300 na chama kikuu cha Runali kiliuza tani 6,000. Aidha, chama kikuu cha Lindi Mwambao kiliweza kuuza tani 4,800 na chama kikuu cha mkoa wa Pwani Koreku kiliuza tani 1,600.
Ya siku ya Jumamosi ambayo tumeenda ni kama wiki ya tatu kwenye minada kuanzia siku ya Jumamosi, tumeona kwamba bei za korosho katika minada zimeimarika. Kwa mfano, ukichukua mfano wa chama kikuu cha Runali ambacho kilifanya mnada jana siku ya Jumapili, bei ya juu jana ilikuwa ni shilingi 1990 na bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1980. Ukilinganisha na wiki iliyopita ambapo bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1810 na bei ya chini ilikuwa shilingi 1835. Kwa utaona korosho za wiki hii za Runali zimeuzwa kwa bei ambayo ni bei ya juu kuliko bei ya juu ya wiki iliyopita. Ukija pia kwa upande wa Lindi Mwambao ambao alifanya mnada Jumamosi. Katika mnada huu wa Jumamosi, bei ya chini kwa Lindi Mwambao ilikuwa ni shilingi 1836 na bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1840. Ukilinganisha na wiki iliyopita ambapo bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1672 na bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1830. Maana yake ni kwamba katika minada hii yote miwili wakulima waliouza korosho wamepata kiasi kikubwa zaidi ambacho watakwenda nacho nyumbani kuliko wiki iliyopita. Kwa kuanzia Jumamosi tunaona kwamba bei zimeimarika na tuna imani mwenendo unaweza kaendelea kwa wiki hii.